Serikali yamjibu na kumpa onyo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe, juu ya yeye kumshambulia au kumsema aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Habari za muda na wakati huu, mtazamaji na msikilizaji wa Limo Media. Nikupongeze na kukushukuru wewe ambaye umekwisha kusubscribe, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe ujiunge nasi kwa kusubscribe ili habari zetu zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Mtazamaji wangu, kama tunakumbuka vizuri, siku kadhaa hapo nyuma, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe alijitokeza na kuongea mbele ya waandishi wa habari kwa taifa. Mbowe aliongelea mengi ikiwemo kuilalamikia sana serikali iliyokuwa ikiongozwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, akidai ilimtesa, kumpa kesi zisizo halali, kumfungia akaunti zake za benki na kumnyang'anya pesa na mengineyo mengi. Sasa serikali ya Tanzania inayoongoza hivi sasa na mwanamama shupavu anayeonekana kupendwa na wengi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, imeona isikae kimya, ikajibu hayo. Serikali ya Tanzania kupitia waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akiwa bungeni amejibu hayo na kuwataka wenye tabia kama hiyo kuacha, kwani hayati amekwisha tangulia na sasa tumeanza upya na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na ndio maana Mheshimiwa Rais ameagiza kila kitu kibadilishwe na vitendo vimekwisha anza. Tumsikilize hapa.
Maana yake kauli zenye dira zimetolewa, alafu kunatokea vimaneno vingine. Tuache chachandu chachandu zingine. Kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais na maelekezo aliyoyatoa yanatutosha kutupeleka mbele. Yanatosha kutupeleka mbele. Wengine wanasema tumesikia kauli lakini hatuna imani, tunataka tuone vitendo. Kazi ya urais si kama tofali useme utamuona siku moja anabeba tofali hivi uone ndo kitendo kile pale amekifanya. Haya maelekezo aliyoyatoa ndio yameshaanza kufanyiwa kazi, na wengine wameshaanza kutoa ushahidi kwamba akaunti zimefunguliwa. Wengine wameshatoa ushahidi kwamba kesi hii imefutwa, kati ya yale ambayo alikuwa ameyatolea maelekezo. Na sisi wasaidizi wake tayari tunaendelea kuyafanyia kazi, na kila taasisi ambayo inaguswa na maelekezo imeingia kazini kuyafanyia kazi. Askofu Gwajima yuko hapa, angeweza kutuambia walikuwepo wale waliokuwa na mashaka mashaka, wasaidizi wa Yohana akawatuma, nendeni mkamuulize, hivi yule ni yule tuliyekuwa tunamngojea au tuendelee kumngojea mwingine? Wala hakuwajibu kuwa ni mimi, akawaambia tu vipofu wanaona, viwete wanatembea, wakoma wanatakaswa, na akasema heri mtu yule ambaye hana mashaka nami. Sasa na wale ambao wana mashaka mashaka tuwaambie ni huyu huyu, hakuna tunayemngojea. 2025 tunaweka koma tu, lakini safari inaendelea, nukta ni mpaka 2030. Mheshimiwa Spika, wengine wanadiriki mpaka kurusha mishale mpaka kwa hayati. Hali hivyo wengine wanarusha rusha mishale. Mwacheni mzee apumzike.
Na kuongezea Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tena apumzike kwa amani.
Mheshimiwa Spika, nashukuru tena apumzike. Amemaliza kazi yake. Amemaliza kazi yake serikalini, amemaliza kazi yake duniani. Tuliosalia ndio tuna kazi, tuna wajibu sisi, tunalifanyia nini taifa letu? Si utaratibu wa kiucha Mungu, si utaratibu wa kiucha Mungu kumrushia mishale mtu ambaye ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo kwa dira hii, na nirudie tena, twendeni tuchape kazi, kazi iendelee, na twendeni kila mmoja awajibike katika eneo lake ambalo anawajibika kufanya kazi ili tuweze kutekeleza ipasavyo mpango wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tukienda kwenye hoja moja moja, kamati ilikuwa inapendekeza kwamba tuone umuhimu wa mikopo yote. Mheshimiwa Spika, mapendekezo haya yamezingatiwa na yanaenda sambamba kabisa Na sheria sura ya 5 kipengele namba 5.7 na sehemu ya vipaumbele vya mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa pamoja na kifungu cha tathmini na uhimilivu wa deni la taifa katika kanuni ya 38 ya sheria ya mikopo, dhamana pamoja na misamaha na misaada. Kwa hiyo haya yamezingatiwa kwa waheshimiwa wabunge wote ambao walilisemea. Lakini
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.